Mnamo tarehe 9 mwezi Januari mwaka 1982 palitokea jaribio la kuipindua serikali ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hili lilikuwa ni jaribio kubwa la tatu. Jaribio la kwanza lilitokea mwaka 1964 na linajulikana kwa jina la maasi ya kijeshi ya mwaka 1964, na jaribio la pili lilitokea mnamo mwaka 1970. Jaribio la mapinduzi la mwaka 1982 lilikuwa ndo la mwisho katika uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na jaribio la mwisho kabisa katika utawala wa marais wa Tanzania mpaka hivi sasa, labda kama litatokea lingine huko baadaye. Lakini mpaka hivi sasa hakuna rais yoyote yule aliyefanyiwa jaribio la mapinduzi toka mwaka 1982.
Hivyo leo katika video hii nimekuletea historia ya jaribio hili la mapinduzi, ambapo tutaweza kuchimbua kwa kina, je, ni wakina nani hasa ambao walihusika katika jaribio hili na mpango wao ulikuwaje na nini sababu ambayo ilipelekea kufeli kwa jaribio hilo. Pia nitakueleza kuwa nini ambacho kiliwakuta baada ya jaribio hilo kufeli, ili uweze kufahamu mambo hayo na mengine mengi sana. Hakikisha kuwa unaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu.
Kiongozi wa mapinduzi hayo alijulikana kwa jina la Mohamed Tamim, lakini aliyeanzisha wazo la mapinduzi hayo alijulikana kwa jina la Eugene Maganga. Kijana huyu alikuwa na umri wa miaka 26 tu kwa wakati huo. Alikuwa mwanajeshi wa jeshi la JWTZ. Kijana huyu alizaliwa huko Itaga mkoani Tabora. Inaelezwa kuwa alizaliwa katika familia ya kimaskini sana. Ilipofika mwaka 1976 alijiunga na jeshi la JKT na alikuwa katika kambi ya Makutopora. Inadaiwa kuwa alikaa katika kambi hiyo kwa miaka kadhaa na baadaye akajiunga na chuo cha maafisa wa jeshi Monduli. Baada ya kumaliza na kufanya vizuri sana katika mafunzo hayo, akafanikiwa kupata nafasi ya kwenda jijini London nchini Uingereza kwa ajili ya mafunzo maalum ya kijeshi na baadaye alirejea nchini Tanzania. Akiwa jeshini, Maganga alijiendeleza kielimu na mnamo mwaka 1980 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam almaarufu kama UDSM. Akiwa chuoni hapo alisomea kozi ya sayansi ya siasa na utawala wa umma, kwa kifupi PSPA. Inadaiwa kuwa aliamua kusomea kozi hii ili kujiandaa na majukumu ya kiutawala pindi ambapo atakapofanikiwa mpango wake wa kumpindua madarakani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Inaelezwa kuwa wazo la kumpindua Nyerere alilipata baada ya kutoka katika vita ya Kagera. Baada ya kurudi katika vita hiyo, kijana huyu alimshutumu Nyerere kwa matumizi mabaya ya rasilimali za taifa kwa kuingiza nchi vitani kupigana na Idi Amin Dada, kwani kwa yeye, kwa mtizamo wake, aliamini kuwa Mwalimu Nyerere hakupigana vita hiyo kwa maslahi ya taifa, bali alipigana vita hiyo kwa maslahi yake binafsi na rafiki yake Milton Obote ili aweze kumrudisha madarakani baada ya kupinduliwa na Idi Amin. Mpango wao ulikuwa hivi: Kapteni Maganga alitoa wazo kuwa wanapaswa kumvamia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati akiwa Ikulu, na wakishamvamia wanapaswa kumuua au kumfukuzia mbali, na ndipo ambapo wenyewe watakuwa wamefanikiwa kuishika nchi. Na mpango wao ulihusisha wanajeshi wasiozidi 10, na miongoni mwao walikuwa ni Mohamed Tamim, Suleiman Kamando, Zakaria Hans Poppe, Vitalis Mapunda, Mbogolo, Kajaji na Hatib Genza. Mpango wao huo ulikabiliwa na changamoto kubwa ya kifedha, kwani iliwabidi wawe na pesa za kutosha za kuwawezesha kununua silaha zenye ubora mkubwa na kufanya maandalizi mengine ili tu kuwezesha kukamilisha zoezi lao la mapinduzi kirahisi. Hivyo watu hao ambao walikuwa na vyeo vikubwa sana jeshini waliamua kumfuata mfanyabiashara wa nchini Tanzania aliyekuwa akifanya biashara zake jijini Nairobi nchini Kenya, na mfanyabiashara huyu alijulikana kwa jina la Plas Lugangira almaarufu kama Uncle Tom. Mtu huyu hakuwa na mahusiano mazuri na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuunga mkono pindi ambapo alipompelekea wazo la kumuondoa madarakani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Okay, wacha nikueleweshe kidogo. Ugomvi kati ya Uncle Tom na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ulianzia kabla mnamo mwaka 1982. Inaelezwa kuwa Uncle Tom alifukuzwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nchini Tanzania kwa madai ya kuwa yeye ni shushushu kutoka Uganda. Yaani kwa lugha nyepesi ni kuwa anabeba habari kutoka nchini Tanzania na kuzipeleka Uganda. Hivyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaamua kumfukuza. Baada ya kufukuzwa, Uncle Tom alikwenda kuishi jijini Nairobi nchini Kenya na huko ndo akawa anaendesha biashara zake. Okay, wacha tuendelee na historia yetu.
Kwa hiyo baada ya wanajeshi hao kupeleka mpango wao huo wa mapinduzi kwa Uncle Tom, aliutathmini sana mpango huo na akawa tayari kugharamia gharama zote ambazo zitahitajika ili kuweza kukamilisha mapinduzi hayo. Ila aliwapa sharti moja tu, na endapo wanajeshi hao wangekataa sharti hilo, basi yeye angegaili kufanya hivyo. Sharti lenyewe lilikuwa ikiwa watafanikiwa kumpindua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere madarakani, basi yeye ndo atashika nchi ya Tanzania. Yaani yeye ndo atakuwa rais wa Tanzania. Kwa kuwa wanajeshi hao nao walikuwa na shida ya pesa ili waweze kukamilisha mpango huo, iliwabidi wakubaliane na sharti hilo ili waweze kupewa pesa. Lakini pasipo kujua kuwa Kapteni Maganga na wenzake nao walikuwa na mpango wao ambao ni kumgeuka Uncle Tom baada ya kufanikiwa kumpindua madarakani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Yaani Uncle Tom angegeukwa baada ya mapinduzi hayo kufanikiwa. Wakati mipango yote ilipokuwa tayari na ilibaki tu siku ya kutekeleza tukio hilo, ghafla Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisafiri na kwenda nje ya nchi na alikaa huko kwa siku nyingi kidogo, na aliporudi alipitiliza moja kwa moja mpaka kijijini kwao Butiama kwa kupitia uwanja wa ndege wa Mwanza. Kwa hiyo hakurudi Dar es Salaam. Kabla Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kurudi nchini Tanzania, Uncle Tom aliwashauri wampindue Nyerere akiwa bado yuko huko huko nchi za nje kabla hajarudi nchini Tanzania, kama alivyofanya Idi Amin Dada kwa Milton Obote wakati ambapo akiwa Singapore. Lakini wakina Kapteni Maganga walikataa wazo hilo. Wao walitaka arudi kwanza nchini Tanzania ndipo ambapo wafanye mapinduzi hayo. Na sababu iliyopelekea kutaka kumpindua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa nchini ni kuwa walikuwa na mpango wa kutaka kumuua pindi ambapo atakapofanikiwa kumpindua. Sasa wakati ambapo asilimia kubwa sana ya maandalizi yameshakamilika na walikuwa nasubiri tu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere arudi Dar es Salaam ili wampige risasi akiwa Ikulu na kumuua. Ghafla mpango wao huo ulivuja, na mtu ambaye alihusika kuvujisha mpango huo alikuwa ni mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa akihusika katika mpango huo. Ilikuwa hivi, siku moja mwanajeshi huyo alilewa sana na akaanza kulopoka hovyo katika bwalo la jeshi la Lugalo. Pia akawataja na baadhi ya maafisa wakuu wa kijeshi waliomo katika mpango huo na vyeo watakavyovipata pindi ambapo mapinduzi hayo yatakapofanikiwa. Hapo ndipo maafisa wa usalama walipopata dondoo hizo na kuanza kuzifanyia kazi. Kwanza kabisa walimzuia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kurudi Dar es Salaam na walimwamuru warudi kijijini kwao Butiama, na huko wakapeleka ulinzi mkali sana ili kuhakikisha kuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anabaki kuwa salama. Katika majina aliyonaswa na maafisa wa usalama wa nchini Tanzania, mtu hatari zaidi aliyeonekana ni Mohamed Tamimu ambaye alikuwa ni komando hatari zaidi aliyopikwa jikoni akapikika. Mtu huyu alipata mafunzo yake ya hali ya juu huko Cuba. Mohamed Tamim ni moja kati ya makomando aliyosifiwa sana na Fidel Castro kwa umahiri wake. Pindi akiwa mafunzoni, inaelezwa kuwa alikuwa akifanya vizuri sana, jambo ambalo lilipelekea Fidel Castro kutaka abaki Cuba, lakini Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaomba mtu huyo arudi nchini Tanzania. Kwa hiyo mtu huyu alikuwa ni hatari sana, na yeye katika mpango huo wa mapinduzi alikuwa na jukumu la kumuua Nyerere pindi atakaporejea Ikulu Dar es Salaam. Hivyo maafisa wa usalama wa taifa waliamua kwanza kumdhibiti Mohamed Tamim kwa sababu ndo alikuwa mtu hatari zaidi katika kikundi hicho, na walifanya hivyo ili kuzima jaribio hilo la mapinduzi, kwani mtu huyo ndo alikuwa nguzo kubwa sana katika mapinduzi hayo, kwa sababu yeye ndo alikuwa na mafunzo ya hali ya juu kuliko wengine wote. Kazi ya kumdhibiti mtu huyo ilikuwa ni moja kati ya kazi ngumu sana na ambayo inahitaji akili nyingi na umakini mkubwa. Pia iliwabidi waende maafisa na wanajeshi wenye weledi mkubwa ili waweze kufanikiwa kumdhibiti. Hivyo mnamo tarehe 6 mwezi Januari mwaka 1982, siku ya Jumatano majira ya usiku, ilikuwa ni siku ambayo wapanga mapinduzi walikuwa wamepanga kukutana kwa mara ya mwisho kabla ya kufanya utekelezaji wa mpango wao wa mapinduzi siku ya Jumamosi,
Na siku hiyo ingekuwa ni mnamo tarehe 9 mwezi Januari mwaka 1982 ambapo ilitegemewa Nyerere angekuwa amerudi Dar es Salaam.
Sasa muda ulipofika, baadhi ya wanamapinduzi hawakufika katika kikao hicho, akiwemo Mohamed Tamimu. Hivyo ikawabidi wamtume mwenzao mmoja ili aende nyumbani kwa Tamimu pale Kinondoni Mikwajuni, kwani ndipo ambapo alikuwa akiishi. Baada ya kufika alikuta polisi na wanajeshi wamezingira nyumba ya Tamimu, huku wakiwa na silaha nzito nzito, kwa sababu mtu aliyeenda kumdhibiti sio mtu wa mchezo mchezo. Inaelezwa kuwa haieleweki alitokaje tokaje ndani ya nyumba yake, lakini alifanikiwa kutoka ndani ya nyumba licha ya nyumba yote kuzingirwa na wanajeshi na polisi. Inaelezwa kuwa aliruka tikitaka na kupanda ukuta kisha akatokomea mtaani. Polisi na baadhi ya wanajeshi walijaribu kufyatua makumi ya risasi, lakini hakuna hata risasi moja iliyofanikiwa kumpata.
Kwa zaidi ya masaa 2 polisi na baadhi ya wanajeshi walikuwa wanamkimbiza. Inadaiwa kuwa walikimbizana hadi katika uwanja wa Leaders. Baada ya kufika katika uwanja huo, Mohamed Tamim alifanikiwa kukutana na gari ambalo lilikuwa limebeba bia, hivyo yeye akarukia ndani ya gari hiyo. Alipoingia katika bodi ya gari hiyo, mahali ambapo kreti hizo za bia zilikuwa zimehifadhiwa, yeye alikuwa akitumia bia hizo kama kinga yake, huku akijaribu kukwepa risasi ambazo zilikuwa zikielekezwa kwake. Baadhi ya askari walijeruhiwa na chupa ambazo walikuwa akizirusha. Walipofika katika eneo maarufu la sinema, kwa sasa ni ubalozi wa Marekani, Mohamed Tamim alizidiwa nguvu na alizingirwa pande zote. Baadhi ya polisi walifyatua makumi ya risasi, lakini hakuna hata risasi moja ambayo ilimpata. Ndipo ambapo jasusi mmoja kutoka katika kikosi cha ulinzi wa rais aitwaye Mabere Malale alifyatua risasi moja tu na ikafanikiwa kumpata Mohamed Tamim kwenye kifua na kupelekea kifo chake hapo hapo. Baada ya kifo cha Mohamed Tamim, Kapteni Maganga alijua kuwa mpango wao haukuwa siri tena. Ndipo ambapo Maganga na mwenzake Kadego waliamua kutoroka nchi na walipitia njia ya Tanga kisha wakaingia Mombasa nchini Kenya. Baada ya kufika huko alikwenda mpaka Nairobi ambako alikaa huko kwa miezi 10 kama wakimbizi wa kisiasa. Katika moja ya mahojiano ambayo aliwahi kufanyiwa, Maganga alidai kuwa, mwanzo wa kunukuu, "Tulitaka kujipanga tena na kurudi kupindua serikali," mwisho wa kunukuu. Inaelezwa kuwa mjini Nairobi hawakuwa na ajira na walikuwa wanaishi chini ya msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi, kwa kifupi ni UNHCR. Maganga anasema walifanya mawasiliano na ubalozi wa Marekani ulioko nchini Nairobi, ambako waliomba udhamini ili wajipange upya kwa ajili ya mapinduzi mengine. Hata hivyo, ubalozi huo ulikataa kudhamini mpango huo wa mapinduzi. Jioni moja, Maganga na Kadego walikuwa wakizunguka katika mitaa ya jiji la Nairobi. Ndipo ambapo akaamua kwenda nyumbani kwa mfadhili wa mapinduzi yao yaliyofeli aitwaye Uncle Tom. Ikumbukwe kuwa Uncle Tom na Hatibu Gandhi walikamatwa jijini Dar es Salaam siku ambayo Tamimu aliuawa. Nao ndo siku hiyo hiyo ambayo walikamatwa na kufungwa gerezani. Kwa hiyo Maganga na mwenzake walienda nyumbani kwa Uncle Tom ili kujua hali zao huko Dar es Salaam, kwa sababu wao waliamini kuwa watu hao bado wapo gerezani. Lakini walipofika walishangaa kukutana na Uncle Tom na Hatibu wakiwa bustanini wanakunywa kahawa. Baada ya Kapteni Maganga kuwahoji, walidai kuwa wao wametoroka katika gereza la Keko lililoko huko jijini Dar es Salaam na ni moja kati ya magereza yenye ulinzi mkali sana nchini Tanzania. Iko hivi, ukimuondoa Tamimu ambaye tayari alikuwa kashauawa, wengine 8 waliokuwa wamesalia walikuwa tayari wamefanikiwa kukimbilia jijini Nairobi nchini Kenya. Ingawa walikuwa huru nchini Kenya, lakini Uncle Tom aliamua kusafiri na kwenda jijini London nchini Uingereza kuangalia namna ya kuingia Malawi ili akaishi huko, kwani alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kuwa serikali ya Kenya inaweza kuwakamata na kuwarudisha nchini Tanzania. Sasa wakati ambapo Uncle Tom akiwa jijini London, wenzie wote waliosalia Nairobi walikamatwa na polisi wa Kenya. Ili tuweze kuelewana vizuri, wacha nikueleze jambo moja hivi. Mwaka huo 1982 huko nchini Kenya kulitokea na jaribio la mapinduzi ambalo lilifanywa na wanajeshi hawa Koplo Ochuka, Sergeant Pancras na wengineo. Wanajeshi hawa walitaka kumpindua Rais Moi, hivyo nao baada ya jaribio lao kufeli walikimbilia nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo nchi hizo mbili zikaingia makubaliano ya kubadilishana watuhumiwa hao, yaani wale ambao wamekimbilia nchini Kenya warudishwe nchini Tanzania na wale ambao wamekimbilia nchini Tanzania warudishwe nchini Kenya, ili kila mmoja akahukumiwe nchini kwake. Baada ya kurudishwa nchini Tanzania wakahukumiwa kwa kesi ya uhaini, na inaelezwa kuwa kesi yao ilisikilizwa kwa miaka 3, yaani mpaka mwaka 1985. Kapteni Malanga na wenzake 7 walihukumiwa vifungo vya maisha jela. Baada ya kutumikia vifungo vyao kwa miaka 10, mnamo tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 1995, siku ya Jumapili asubuhi, Rais Ali Hassan Mwinyi aliwatangazia msamaha. Hivyo walitoka gerezani kwa msamaha wa rais. Siku anatoka gerezani, Kapteni Maganga na wenzake waliulizwa ikiwa wanajutia kwa kupanga mapinduzi hayo, lakini jambo la kushangaza ni kuwa wao walijibu kuwa hawajutii kabisa kupanga mapinduzi hayo, bali wanajutia mpango wao kufeli. Baada ya kutoka gerezani, Maganga alirudi kwao Tabora. Hakuwa na kazi wala shughuli yoyote ile ya kumuingizia kipato, hivyo inaelezwa kuwa alikuwa akiishi maisha magumu sana. Katika moja ya mahojiano waliowahi kufanyiwa, alidai kuwa hata baadhi ya marafiki zake wa zamani walikuwa wakimkimbia kwa kuhofia kuhusishwa na kesi ya uhaini. Aliendelea kwa kusema kuwa alikuwa akiishi maisha ya upweke sana. Mwaka 2004 Maganga aliamua kujitosa kwenye siasa na akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mnamo mwaka 2005 aligombea ubunge wa jimbo la Tabora mjini, lakini alishindwa na Siraju Kaboyange wa chama cha CCM.
Kutokana na uwezo wake na taaluma yake kama askari mahiri, aliajiriwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama afisa na mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa chama. Lakini mnamo tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2007, siku ya Jumatano, Maganga alitangaza kuhamia CCM. Hata hivyo, hatua hiyo haikubadilisha maisha yake kwa namna yoyote ile. Hali yake ya maisha iliendelea kuwa duni hadi pale umauti ulipomkuta mnamo mwezi Oktoba mwaka 2010 na alizikwa kijijini kwao Itaga mkoani Tabora.
Je, nini maoni yako kuhusu video hii? Niambie kwenye sehemu ya comment. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama bado hujasubscribe katika channel yetu, unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.